Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ghurri ma yamin. Amma ba'd. Karibu mtazamaji wa kipindi cha Ulimwengu wa Kiislamu. Utakuwa nami Ustadh Maalim Ibn Omar, lakini pia sitakuwa peke yangu, nitakuwa naye Ustadh ambaye nitampa nafasi aweze kujitambulisha, lakini pia aweze kuwasalimia.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kwa jina naitwa Ustaz Zuberi bin Shomari, na leo hii ni fursa mimi kuwepo katika kipindi hiki. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu anijalie mimi na nyinyi mtakaotusikiliza tuweze kunufaika na yale tutakayosema inshallah, kwa baraka zake na kwa rehema zake na kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Naam, Ustadh Zuberi, leo tunaomba tueleze kuhusu maana ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kitu gani?
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Ashukr kwa lugha wanasema ni kuitambua neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuieleza au kuitangaza. Lakini kisheria kama wanavyosema wanawachuoni, ashukr yakunu bilqalbi wallisani waljawarih, kwamba kushukuru ni kuitambua neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na neema zote zimetoka kwake kwa moyo, kisha kuieleza na kumsifu Mwenyezi Mungu kwa ulimi, lakini pia ni kuitumia vizuri kwa viungo. Neema yote utakayopo nayo, kama ni macho kuona, basi uyatumie vizuri. Kama unaweza kuzungumza pia, basi uzungumze yaliyokuwa mazuri, na kama una neema ya kutembea na mambo mengine yote uyatumie katika njia iliyokuwa ya kheri. Naam.
Naam, hiyo ndiyo maana ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, kwa nini ni muhimu sisi kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu? Kuna umuhimu gani wa sisi kuweza sana kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Tunaona katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun, Nikumbukeni nitawakumbuka, lakini pia mnishukuru wala msinikufuru. Lakini pia katika aya nyingine anasema la in shakartum la azidannakum, ya kwamba tukimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuzidishia. Tunapata kuona ya kwamba neema yoyote utakayotaka idumu kwako wewe na neema yoyote utakayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuzidishie, basi jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hiyo. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasimulia. Na Aisha radhiallahu anha anasema Mtume alikuwa usiku akisimama anaswali mpaka miguu yake inajaa, unyayo wake unapasuka, na alikuwa akimuuliza anamwambia, afala akunu abdan shakur, ye mimi nisiwe mja mwenye kushukuru? Kwa ndugu zangu Waislamu, kushukuru ni katika mambo makubwa kabisa yenye kuleta baraka katika maisha yetu na yenye kuleta baraka katika neema zetu.
Asante sana Ustadh Zuberi kwa kutueleza umuhimu wa kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini je, tungependa tujue ni namna gani, njia zipi tunaweza kuonyesha kuwa hii sasa kwa namna hii ndiyo kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kama tulivyonukuu maneno ya wanawachuoni, ashukr yakunu fil qalbi wal lisani wal jawarih, kwamba kushukuru kunagawanyika katika sehemu tatu. Kuna kushukuru kwa moyo. Kivipi? Kuwa na yaqini kwamba neema ulizokuwa nazo, neema zote tulizokuwa nazo zinatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kushukuru kwa ulimi kama ilivyokuja katika Qur'ani, wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, ni kuisimulia, kuielezea neema hiyo, tena si kwa kujivuna, la, bali kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kueleza neema hiyo, athari yake, umuhimu wake na faida yake katika maisha yetu yanayotuzunguka kila siku. Lakini tukasema na kwa viungo, bil jawarih, kwamba viungo ni neema. Neema tulizokuwa nazo lazima tutumie katika viungo vyetu vizuri. Kama tulivyosema mwanzo, kama una neema ya kuona, basi hiyo neema yako ya macho itumie katika kusoma Qur'ani, katika kutizama mambo yaliyokuwa ya kheri na mambo yasiyokuwa na shaka. Pia tukasema kama una neema ya kuzungumza, basi inakuwa ni kheri wewe ukazungumza maneno yaliyokuwa mazuri, kama ni Qur'ani, masimulizi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tukasema pia kama una neema ya viungo vingine kama kutembea, na mambo mengine yote tunayojua, basi inakuwa ni bora wewe ukatumia katika mambo yaliyokuwa mazuri. Kwa hapa ndio tunapata kuona aina ya kushukuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa moyo, kwa ulimi na kwa viungo. Kwa Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuweze kuvitumia viungo vyetu vizuri kabisa.
Asante sana Ustadh Zubeiri kwa kutueleza kiupana zaidi. Lakini je, kuna madhara gani ya mtu yule ambaye yeye hashukuru, yani yeye tabia yake sio ya kushukuru Mwenyezi Mungu kwa zile neema alizokuwa nazo?
Kwanza tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwenye kushukuru neema za Mwenyezi Mungu, lakini pia na tuzitambue, kwa sababu anasema in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu ni nyingi, hamwezi kuzimaliza.
Amin, amin. Amin. Tuhsuha.
Moja katika matukio ya kujifunza na kisa vilivyosimuliwa na wanawachuoni, moja katika wanawachuoni ni Abu Nuaim al-Absahani, na afwan al-Absahani, yeye anasimulia katika kitabu chake ya kwamba kulikuwa kuna mja mcha Mungu. Mja huyu inaelezwa alifanya ibada kwa muda usiopungua miaka 80. Katika mapokezi mengine wanasema takriban zaidi ya miaka 100 yeye alikuwa akiabudu. Lakini mtu huyo siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia ingia peponi kwa rehema zangu. Lakini yeye ataona hapana, mimi nimefanya ibada muda mrefu, sikumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ataambia Rabbi, mimi nitaingia peponi kwa matendo yangu mema. Hapo sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuonyesha kwamba peponi hatoingia mtu isipokuwa rehema zake. Kwa nini? Alimwambia basi nachukua neema yangu moja niliyokupa, na wanasimulia wanasema ilikuwa ni jicho moja tu. Nachukua jicho tunalipima katika uzani na matendo yako yote uliyofanya, na ikaja kuonekana lile jicho moja likawa limezidi ubora na rehema za Mwenyezi Mungu kuliko matendo yake yote mazuri aliyoyafanya. Na hapa na sisi tunapata kujifunza, jicho ili peke yake unaweza ukatambua rangi, unaweza ukasoma likakuongoza katika njia, ukajua hapa kumeshuka, hapa kumeinuka, rehema zake zilivyokuwa nyingi kwa jicho moja tu peke yake. Sasa vipi tukikusanya na maungo mengine? Kwa hiyo tunapata kuona ubora wa kushukuru neema za Mwenyezi Mungu ni mkubwa, lakini pia hasara ya kutokushukuru neema za Mwenyezi ni kubwa, inaweza kupelekea watu wasiingie peponi. Lakini Mwenyezi Mungu atujalie sisi na wanaotusikiliza tuweze kuzishukuru neema zake.
Amin. Shukran sana Ustaz Zubeir. Naamini mtazamaji utakuwa umepata kitu katika kuongeza maarifa ya mada kuu ya leo kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Namna gani tunaweza kumshukuru, lakini pia faida zake, hasara, tumepata kuelewa vizuri kwa kutuelezea Ustaz Zubeir kiundani zaidi. Tunakwenda mapumziko mafupi kisha tutarejea. Naam, Ustaz Zubeir. Na karibu tena mtazamaji wa kipindi cha UlimwenguWaKiislamu. Kama ndo kwanza unafungulia runinga yako, kipindi hewani ni UlimwenguWaKiislamu. Na hivi sasa tupo ndani ya Ujue Uislamu. Leo katika Ujue Uislamu tutakwenda kuangalia utupu wa Muislamu, wa mwanamume, lakini pia utupu wa mwanamke unaanzia wapi. Baki nasi usitoke uweze kufahamu utupu huo ni namna gani Muislamu utupu wake unakuwa unaishia wapi kwa mwanamume, lakini vile vile upande wa mwanamke utupu wake unakuwa unaanzia wapi na unaishia wapi. Tunaye Ustaz Zubeir ambaye yeye atatupitisha katika darasa hilo. Kisheria katika dini yetu ya Uislamu, aura ama utupu ni nini katika sheria yetu ya dini ya Uislamu?
Mada nzuri na swali zuri sana. Aura kisheria kama tunavyofahamu ni sehemu ambayo mwanadamu ukiachilia mbali Muislamu, mwanadamu anatakiwa aistiri, asiiache wazi, asijifananishe na wanyama wengine kama kina mbuzi nani na wengineo. Kwa mwanadamu anatakiwa astiri wazi wake, na kisheria wanawachuoni wamekubaliana kwamba mwanamume anatakiwa asiri kati ya kitovu chake na magoti, kwamba sehemu hiyo lazima mwanamume aifunike akiwa katika hali yoyote, akiwa katika ibada zake, akiwa katika hali ya kawaida, anatakiwa asiweke wazi. Lakini kwa mwanamke aura yake au utupu wake imegawanyika kutokana na sehemu atakayo kuwepo. Kasema katika ibada anatakiwa afunike mwili wake wote isipokuwa katika uso na viganja. Lakini wakatofautisha wanawachuoni wakasema kwa mwanamke anaweza akaacha sehemu hiyo ya kustiri akiwa labda yupo nyumbani kwake na mumewe, asije akafunika mpaka akiwa yupo nyumbani, atakiwa iwe wazi ili kuwepo na uingiliano mkubwa kati yake na mume wake. Lakini kuna wale mahram, wale watu ndugu zake, Anaweza akaacha sehemu labda za kichwa, kwenye nywele na mikono basi, lakini sehemu nyingine anazistiri. Lakini katika watu ambao yeye anaweza akamuoa, basi wanawachuoni wamekubaliana kwamba anatakiwa aufunike mwili wake wote na astiri kila kile ambacho kwamba kinaweza kikaleta matamanio kwa mtu wa pembeni au mtu wa kando kufikiria vibaya.
Naam, asante sana Ustaz Zuberi kwa kutueleza kwa kina zaidi kuhusiana na maana ya aura. Lakini je, kuna umuhimu gani wa kufunika aura, kujistiri, lakini pia hasara zake pia ni zipi kwa yule ambaye hatojistiri kama sheria ilivyotaka watu waweze kujistiri?
Kwanza tufahamu kabisa hili ni tamko au ni sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa sisi viumbe wote ambao limetufikia na limetulenga tamko hili, ni wajibu kwetu kulifuata na ni wajibu kwetu sisi kulitekeleza. Lakini pia kama jamii, ikitokea jamii imeacha kufuata utaratibu huu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea, madhara yake makubwa sana. Madhara yake makubwa sana. Kama jamii yetu tunavyoona hivi sasa, tunaweza kusema mwanamke ndiye mtu anayedhalilishwa zaidi kuliko labda watu wengi. Hivi sasa yeyote atakayetaka kufanya biashara ya sabuni, basi lazima itawekwa picha ya mwanamke ambaye yupo wazi hajajistiri. Picha mpaka ya vitu ambavyo vya kawaida, mpaka katika chakula, vinywaji, maji, si juisi na vinginevyo, lazima ukute picha ya mwanamke ambaye hajajistiri. Sasa hii yote ni kwa sababu jamii haijaipa kipaumbele sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kujistiri. Ndio maana tumefikia huku, mama zetu, dada zetu, wake zetu wanadhalilishwa kutokana na sisi wenyewe kutokutekeleza sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kama tulivyosema, kwa sababu ni tamko la Mwenyezi Mungu, yoyote atakayefuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kwa hiyo inakuwa ni wajibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuingiza peponi, kwa sababu anakuwa amefanya ibada, na Mwenyezi Mungu atujalie sisi tuweze kutekeleza ibada zake.
Asante sana Ustadh Zuberi kwa kutupa faida kubwa sana kwa kutuelezea maana ya aura, lakini pia kutupa faida zake na hasara zake. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye umetutazama tokea mwanzo mpaka hivi sasa katika Ujue Uislamu. Nikusihi tu uendelee kufuatilia kipindi chetu kila siku muda na wakati kama huu. Tunakwenda mapumziko mafupi kisha tutarejea. Nikushukuru tu wewe ambaye umetutazama tokea mwanzo wa kipindi hiki mpaka tamati ya kipindi hiki. Ulikuwa nami Ustadh Maalim Ibn Omar, lakini sikuwa peke yangu, nilikuwa naye Ustadh Zubeir Ibn Shomar. Kwa mawasiliano, maoni, ushauri, wasiliana nasi kupitia namba ama mitandao ya kijamii iliyoko hapo katika skrini yako. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.